إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إخوة الكرام، والله إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن. Ama kwa hakika macho ni yenye kutokwa na machozi na nyoyo ni zenye kuhuzunika. Niwieni radhi, anwani ya hutuba iwe mautul alimi musiba, kuondokewa na mwanachuoni ni pigo kwa umma, kuondokewa na mwanachuoni ni pengo kwa umma, kuondokewa na mwanachuoni ni msiba kwa umma. Hatuzungumzii kuondokewa na mchezaji katika wachezaji, hasha wakalla. Hatuzungumzii kuondokewa na ekta wa movie, hasha wakalla. Hatuzungumzii kuondokewa na raisi miongoni mwa maraisi wa duniani, hasha wakalla. Twazungumzia watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapatia tazkia kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu amewanyanyua na ataendelea kuwanyanyua wenye imani miongoni mwenu na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatunuku ilmu, Mwenyezi Mungu atawanyanyua darajat, jamu daraja. Mwenyezi Mungu anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema ya Muhammad, waambie, je, wako sawa? Wako sawa wanaojua na wasojua? Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Ama kwa hakika wale wanaomcha Mwenyezi Mungu hakika wa kumcha, wale wanaojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kiuhakika ni wale ambao kwamba wamebobea katika ilmu, ni watu ambao kwamba anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, man yuridillahu bihi khairan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamtakia khairi, si mali, hasha wakalla, Wala si watoto, wala si mke mzuri, wala si katika mambo ya duniani. Ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu anakutakia kheri, Mwenyezi Mungu anakupa fahamu ya hii dini, fahamu ya hii dini. Ndugu Waislamu, usiku wa kuamkia leo tumeondokewa na mwanachuoni katika wanazuoni wa East Africa. Tumeondokewa na shekhe letu Sheikh Ahmad Musallam. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake iwe ni raudha min riyadil janna. Mwenyezi Mungu amsamehe mapungufu yake, Mwenyezi Mungu aijalie elimu yake kama ilivyokuja katika sunna, idha mata al-insanu inqata'a amaluhu, anapoaga dunia huyu mwanadamu matendo yake yanakatika, illa min thalathin, illa min thalathin, illa katika sehemu tatu. Moja katika hayo matatu akataja Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, elimu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu aitakabalie juhudi yake ya ilmu aliyoitoa, vitabu alivyoandika, mihadhara aliyoitoa, Mwenyezi Mungu aitakabalie. Ahibati fillah, wallahi innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan, ama kwa hakika nyoyo zimejawa na majonzi na macho yanatokwa na machozi, lakini hatutosema ila maneno ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anasema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri sabirin wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillah inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ahibati fillah,